Baadhi ya wafanyabiashara katika manispaa ya Singida wameiomba serikali kupitia mamlaka ya mapato nchini TRA kuwapunguzia baadhi ya kodi pamoja na faini ili kukidhi lengo lao la kujikwamua kiuchumi kupitia biashara wanazozifanya kila siku.
Tumekuwa na utitiri wa kodi. Kuna leseni, kuna trash, kuna sales levy, kuna kila kitu, bado tuna fire. Vyote hivi vinamhusu mfanyabiashara huyu huyu mmoja. Je, hizo kodi zitafanyaje ili ziweze kupungua au ziweke kwenye mkondo mmoja, tujue tunalipa kodi moja, maybe tulipe leseni ambayo imecontain vitu vyote, na TRA yetu tunaenda kama TRA ili tuweze kujua kana kwamba tupunguziwe kiwango kidogo cha hizo kodi.
Kwa jina naitwa Halima Juma, ni mfanyabiashara katika eneo la stendi ya zamani. Semina hii imenifunza mambo mengi. Inanifunza mambo ya kuwa jasiri kutokana na ulipaji wangu wa kodi. Naweza nikalipa sasa hivi kodi kwa kujiamini, kwa sababu nilikuwa nashindwa kuelewa kuna ulipaji wa kodi wa manispaa pamoja na ulipaji wa kodi wa TRA. Ulipaji wa kodi wa manispaa nilikuwa nashindwa kuuelewa sana, kwa sababu kuna kodi aina nyingi sana zinahusu manispaa.
Kwa jina naitwa Didas Joseph Mushi, pia ni kiongozi wa wafanyabiashara, mimi ni mweka hazina. Juu ya hizi mashine za EFD. Mashine za EFD zinapoharibika tunaingia tena gharama ya kwenda kuzitengeneza, na ile mashine ni ya serikali. Kama ile mashine ni ya serikali, ingetakiwa wao watengeneze mashine zao, kwa sababu sisi tunaingia gharama ya kwenda kutengeneza kitu ambacho hatuna kazi nacho, kwa sababu hizo mashine ni za kwao na wamezikata kwenye kodi. Kama wamezikata kwenye kodi, inatakiwa chombo chao cha kuwakusanyia kodi, au nikitengeneza mimi basi wanilipe, lakini hiyo hela huwa hatulipwi. Kwa hiyo kama hatulipwi, sasa inatakiwa serikali pia iangalie juu ya jambo hili.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Singida Florian Mallya ameiomba mamlaka hiyo ya mapato Tanzania kwa kushirikiana na manispaa ya Singida kuwatambua wafanyabiashara ili iwe rahisi kushirikiana na kuzifahamu kero za wafanyabiashara.
Ushauri wangu kwa TRA na halmashauri ya manispaa, watumie maafisa wa vijiji au mabalozi kujua idadi kamili ya wafanyabiashara walioko ndani ya wilaya yetu, kama kuna uwezekano huo, kama hatatumia gharama kubwa sana.
Mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa mkoa wa Singida imewataka wafanyabiashara hao kuzingatia matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki za utoaji risiti yani EFD wanapouza bidhaa na kutoa huduma zao, kama anavyoeleza afisa msimamizi wa kodi mwandamizi Philipo Eliamini kutoka TRA makao makuu Dodoma.
Lengo la kukutana nao ni kujenga nao ukaribu ili waweze kushare na sisi yapi yanawasibu katika biashara yao ya kikodi. Tuangalie yale ambayo tunaweza tukayafanyia, tukayatafutia ufumbuzi, tukayapatia ufumbuzi, na mwisho wa siku tukafanya kazi katika mazingira ya urafiki na mazingira ya kushirikiana na mazingira ya karibu kabisa, kwa sababu kodi tunazokusanya TRA zinakwenda serikalini, lakini mwisho wa siku zinarejea kwa wafanyabiashara, zinarejea kwa raia wa Tanzania, zinarejea kwa wananchi wote wa Tanzania kwa mfumo wa huduma mbalimbali. Kama tunavyoona serikali yetu inajitahidi katika ujengaji wa barabara kwa maana miundombinu, lakini huduma za afya, huduma za ulinzi na usalama, huduma za elimu, yote hayo yanatokana na ukusanyaji wa kodi. Katika EFD tumekazia sana matumizi ya mashine ambazo ziko kwenye protocol 2.1, kwa maana mashine ambazo zina uwezo wa kutoa zile QR code, mashine ambazo zikitoa risiti, zile risiti ni rahisi kuzihakiki kama kweli zimetoka au kama kweli ni risiti zinazotokana na mashine za EFD. Katika hili tumewakumbusha wafanyabiashara ambao bado hawaja upgrade mashine zao kwenda kwenye protocol 2.1 waweze kufanya hivyo, kwani muda ulishakwisha. Lakini pia wale ambao wananunua mashine kwa mara ya kwanza, kwa maana mashine mpya nyingi au zote zinakuwa tayari ziko kwenye hii protocol 2.1.
Katika kazi mojawapo ya TRA ni kuhakikisha inatoa elimu kwa wafanyabiashara pamoja na umma kwa ujumla juu ya ulipaji kodi. Na kimsingi hakuna mtu ambaye anapenda kumlipisha mtu faini. Faini kinachotokea ni kwamba tu ni bahati mbaya mtu hajatoa risiti. Hasa sheria zetu kidogo ni kali.
Na kimekuwa kilio cha mara kwa mara kwamba hizi faini ni kubwa, tuangalie namna ya kuzipunguza, lakini kimsingi hili swala ni swala la kisera na kisheria, hivyo hata sisi tukipata maoni kama haya tunayapeleka kwenye mamlaka husika ili ziweze kupeleka mapendekezo hayo wizarani, then iende bungeni, bunge liweze kupitisha.
Kutoka mkoani Singida, naitwa Hamis Hussein.